Kilikuwepo na tulikuwa tunazungumzia, na ningeamini kwamba mwendelezo wake wa taarifa ungetakiwa kuendelea, kwa sababu kuna taarifa za hivi karibuni zilitoka zikisema kwamba kata ya Kunduchi ina open space 88 na open space 5 zimevamiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuja kwa mkuu wa idara ya mipango miji, lakini ukweli ushirikiano ninaopata kwenye ofisi hiyo ni mdogo, lakini tunaoendelea kuathirika kule ni sisi viongozi wa eneo hilo. Kwa maana ya kwamba yeye anadai hana ramani nzima ya Kunduchi. Kwa maana hiyo maeneo ya open space hawezi kuyafahamu vizuri kwa sababu kule walipima wizara. Sawa, inawezekana ikawa hivyo, lakini ana nafasi kubwa ya kupata ramani kutoka wizarani. Na hili jambo Mheshimiwa Mwenyekiti kulifanyia kazi takriban miaka miwili sasa kwenda watatu. Tunazungumzia jambo moja lakini bado halijawahi kutekelezwa, na kamati nzima ya mipango miji haijawahi kuonyesha efforts za kutatua tatizo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitasema hivyo kama nilivyo declare interest mwanzoni, nilikuwa kwenye hii kamati. Hili jambo nimekuwa nikilizungumzia kwenye kamati, nimezungumzia kwenye baraza, lakini pia limepelekea kuonekana kwamba kama vile nimerelax, lakini ukweli nimeendelea kufuatilia mpaka kwenye ofisi ya mipango miji.
Kwenye shule yangu ya Boko National Toka tumeingia madarakani tuliomba tuongezwe madarasa mawili, tulikuwa kuna madarasa matano tu, lakini mpaka sasa tunaelekea kumaliza muda wetu, yale madarasa imekuwa ni kitendawili. Alikuwepo afisa elimu Bwana Kalinga, nafikiri alipostaafu akastaafu nayo madarasa.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, michango ya maabara, na mimi nichukue tu fursa kupongeza watendaji kwa kiwango fulani kutekeleza agizo la Rais. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naungana na Mheshimiwa Boniface kwamba tunatakiwa kufahamu idadi kamili inayotoka kwenye pesa zinazoletwa na halmashauri. Tunafahamu kwamba halmashauri inaleta pesa kwenye kata. Sasa pesa hizo hatujui. Actually mimi mwenyewe kama diwani wa kata ya Sinza sifahamu mpaka leo halmashauri kwenye maabara ya Sinza imechangia kiasi gani. Ninasikia fununu ambazo sio rasmi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jambo hili la maabara kuna pesa ambazo zinachangishwa na wananchi. Nafahamu kwenye kata ya Sinza, kata hiyo ndo sisi ndo tunaongoza kwenye halmashauri ya manispaa Kinondoni kwa uchangiaji mkubwa.
Ni mrakibu mwandamizi wa polisi Mtwansemwa Nyosidi Magomeni. Nimeona jeshi la polisi tumeguswa kwenye sehemu tatu, lakini kwa niaba ya kamanda wa polisi wa mkoa naomba kutoa maelezo kuhusu sehemu mbili. Ya kwanza, tunaguswa kwenye kituo cha polisi kidogo cha Ubungo Msewe. Afande anasema alikuwa na taarifa ameipata hapa na anaifanyia kazi kwamba kituo kimekwisha na kinaota majani, hakitoi huduma. Nimepata habari, ataifanyia kazi. Lakini la pili, kushukuru kwa mchango mkubwa ambao tumepata kutoka kwako kwenye kituo kikubwa cha polisi cha Mabwepande kwenye swala zima la furniture. Afande anasema anakushukuru sana wewe Mheshimiwa Mzee Kimea na mkurugenzi, lakini anasema swala la manpower nalo ni tatizo. Kwa hiyo kituo kinafanya kazi kwa manpower ndogo, lakini ataongeza manpower kutokana na jinsi atakavyokuwa anapata.